Kwema.
Kwema.
Pole na shughuli na hongera pia.
Mungu ni mwema, lakini nashukuru.
Experience ya kuandaa hii kazi ilikuwaje?
Ni kubwa sana ise. Changamoto ni nyingi, lakini Mungu amenisaidia nimefanikisha.
Hebu tupe kwanza ukaribu wako, maana tumeona wewe umefanya hadi hii shughuli sasa hivi na kwa haieleweki. Nini siri yako wewe na hii timu ambayo imetoka hapa sasa hivi ya Konde Gang?
This is my family, Konde Gang is my family, you know. It's my family, yani nafanya nao kazi maisha yote. Yaani mimi ni Konde Gang halisi.
Tumekuwa tukiona kwamba kulikuwa na changamoto katika uuzaji wa kazi zenu, na tunaona sasa hizi kuna kazi mbili zimeingia mpya. Maandalizi ya uuzaji yakoje sasa hivi?
Sisi sasa hivi tuko kwenye tamthilia tunafanya, tuko kwenye TV na tunashukuru MultiChoice wanatusaidia, wanatusupport DSTV. Yeah.
Lakini tulivyoangalia mle ndani ya tamthilia ambazo zinatoka sasa hivi, kuna hata pale katika ile cover tukiangalia wengi ni masuperstar. Kwa nini haswa mnawapa kipaumbele masuperstars?
Kwenye cover, ile ni cover, lakini angalia ndani ya story. Nafikiri kwenye story watu kama wameangalia episode utaona hakuna mastaa tu pale, watu wamechanganyikana. Yeah.
Lakini pia kitu kingine, hii inawapa ugumu gani kumtoa msanii wa Bongo Flava kumweka kwenye movie?
Hamna, ni character, ukishajua character ukishakaa naye mezani mkaingia mkataba, anafanya kazi na wamenyoka. Nini? Sina msanii anayenisumbua, wote wamenyoka.
Surprise yangu mimi ilikuwa ni kwa Msami. Msami kuingia location ilikuwaje, ugumu na challenge yake?
Msami ni ana kipaji, yani amefanya kazi kubwa na nzuri, mta enjoy.
Mimi nilichokuwa natarajia, sasa hivi wasanii wamekuwa wakijirudia, utamuona kwenye tamthilia hii, utamuona tena tamthilia nyingine. Hii haiwachanganyi pengine mashabiki?
Na ndio maana kwangu umeona, yani waliocheza kwenye tamthilia yangu huwezi kuona kwenye tamthilia nyingine. Labda yani mmoja mmoja sana. Lakini
Tumemuona RJ yupo huko, lakini pia kuna tamthilia zingine amefanya.
kwenye kampuni ni ya kwangu pia, ni kampuni moja amefanya kazi zote mbili. Ni kampuni moja, kwa hiyo sio kwamba anachanganya sana, lakini wengi ambao tumefanya nao kazi sio watu wa kujichanganya sana. Anamaliza kwanza moja anafanya nyingine.
Mimi nataka nifahamu kwamba kama hivi umefanya kazi na wasanii, wewe ndio unakuwa unawalipa ama wanalipwa na kampuni ambazo zinakuwa zimeweka nguvu?
Mimi ndo nawalipa. Mimi kampuni yangu mimi LAMATA Entertainment ndio inawalipa wale wasanii.
Kama bei gani?
Huwezi kusema, no comment, huwezi kuelezea, ni biashara, ni kitu binafsi, family thing.
Inasemekana watu ambao tayari wapo kwenye industry wanakuwa wanakula mpunga mkubwa tofauti na wale ambao ndo wanaanza. Ni kweli?
Kifupi mimi kampuni yangu LAMATA Village imetoa ajira. Watu wamepata ajira, wanaishi, wanalipa kodi, wanasomesha watoto wao kupitia kampuni yangu. Hicho ndio ninachokishukuru mimi.
Okay.
Yeah.
Basi mimi najua utakuwa umechoka sana, nikupe nafasi ya kwenda kupumzika.